Pia ndoto nyingine nzuri, nikwambia na ndoto nzuri au tuseme ndoto mbaya?
Na nzuri pia za kuwafurahisha watu.
Nzuri. Ukiota ndoto nzuri ni ndoto ile unayoota unanyeshewa na mvua.
Ah, hiyo ni ndoto nzuri.
Sky, ndoto nzuri sana hiyo.
Okay.
Sana. Yaani kati ya moja ya ndoto nzuri ndio hiyo, ukiota unanyeshewa mvua. Yaani maana yake Mungu anakuambia katika haya majira mvua inakunyeshea, kuna baraka zinakuja kwako.
Okay.
Inaweza kuwa baraka za fedha, inaweza kuwa baraka za ndoa, inaweza kuwa baraka za mtu anayelima akapata baraka kuni uzao wa ardhi anayefanya.
Yeah.
Inawezekana kuni masomo yake akafanikiwa sana, inawezekana kuni mahusiano akafanikiwa sana. Kwa hiyo ukiota ndoto una mtu aliyeota ndoto ananyeshewa na mvua, lakini mvua hii iko katika mara mbili. Na kuna nyingine ni mbaya. Kama aina ya mvua inatakiwa ajue mvua gani inamnyeshea.
Okay.
Kuna mvua ya mawe. Kuna zile mawe hizi kawaida huko tunataka, kuna mvua za mawe. Zile mvua za mawe zikiota zinanyesha, ile ndoto mbaya. Ile ni maana yake Mungu anaonyesha adhabu kwa ajili ya uovu unayofanya. Kwa hiyo ukiota mvua ya manyunyu haya ya mvua ya kawaida, aisee, iko kipindi kwako kina baraka nyingi sana za Mungu. Kwa hiyo unatakiwa katika hiyo kipindi ukae vizuri sana na Mungu na utaona mkono wa Bwana.
Okay.
Kwa sababu mafanikio mengi utayaona katika kila kitu utakachokigusa, utaona unafanikiwa, unafanikiwa. Sasa Sky, hizi ndoto zimegawanyika. Kuna rangi katika ndoto.
Kabla hujafika hapo kwenye rangi, nataka nikwambie ndoto ambayo mimi imewahi kunitokea very common. Naota nimepata hela nyingi sana. A lot of money. Yaani unajua sometime ndoto unaota alafu ndoto inakudanganya kwamba this is real. Hizi ni hela kweli hizi. Hii sio ndoto hii.
Ukiamka unakuta kitandani.
Yaani kwenye akili kabisa unakwambia hii sio ndoto, hii ni real. Mbona kama hizi hela kweli? Katika maisha yangu mengi hizi ndoto zimekuwa zikitokea sana. Sasa hivi sio sana, lakini kikweli hizi ndoto za kuwa na hela zimewahi kutokea sana. Na actually naweza kusema kwamba labda ni kweli, kwa sababu sio kwamba nina hela nyingi, lakini ukilinganisha na ilivyokuwa mwanzo ni tofauti na leo, kwamba walau nime improve. Kwa hiyo inawezekana ilikuwa ni kweli, si ndio? Hizi hebu niambie tafsiri ya ndoto za kuwa na hela.
Watu wengi wanaota hizo ndoto. Lakini zina maana tofauti.
Okay.
Ukiota unashika hela, ujue kwanza ni hela gani. Coin zina maana yake. Na noti hizi zina maana yake za karatasi.
Nilikuwa naota noti zaidi.
Ulikuwa unaota noti zaidi. Ukiota coin, mtu anayeota ndoto, anayetutazama Sky, anaota ndoto coin sana. Huyu mtu ana neema kwenda kimataifa. Yeah. Ukiota fedha kabisa, huyu mtu ana neema kufanikiwa sana kwenye fedha. Sasa unapoziota hizi ndoto sana, maana yake Mungu anakuonyesha, yani unaweza kana sasa hivi huna hela Sky.
Yeah.
Lakini ukilala unaota ndoto unahesabu noti nyingi, iwe dola iwe nini. Kama ni dola maana yake unaenda kimataifa pia. Kwa hiyo ukiziota na ukiona kwenye ndoto yako unaota hela nyingi mara kwa mara, maana yake afu na huna hela mfukoni.
Yeah, kabisa.
Hauna hela katika kipindi.
Na hiyo ndio ilikuwa inatokea kipindi sina hela.
Sasa Mungu anakuonyesha usikate tamaa, mbeleni kuna mafanikio makubwa sana.
Okay.
Ambapo hizo hela unazoziwaza wewe au unazotafuta wewe utazipata nyingi sana.
Okay.
Na utaweza ukazipata na zikawa msaada kwa watu wengi sana. Ndio maana Mungu anakuonyesha, na akuonyeshi ukate tamaa, anakuonyesha songa mbele, huko mbele ndio kuna hela.
Okay.
Ndio tafsiri ya hizi ndoto. Na ukiota unalokota coin nyingi sana. Zile coin zinamaanisha huyu mtu ana upako au ana neema au ana baraka za kwenda kufanikiwa kimataifa. Kwa hiyo watu wengi wanaota ndoto wanashika hela, mwisho wa siku watakuja kuzishika mbeleni.
Okay. Kwa hiyo guys, kama unaota ndoto na sasa hivi uko broke vibaya sana na umeota ndoto, Prophet Minja anasema kwamba kule mbeleni hizo hela kweli zitakuja kutokea. Umesema kuna rangi kwenye ndoto.
Kuna yani kitabu hiki kiko katika sehemu tatu. Hiki ni sehemu, hiki nilichokuja nacho hapa studio ni sehemu ya kwanza.
Ah, okay.
Sehemu yake ya pili kinazungumzia namba katika ndoto.
Ikipo tayari ama kinakuja?
Kipo tayari. Alafu cha tatu kinazungumzia, sikuwa na hard copy.
Ah, okay.
Cha tatu kinazungumzia rangi katika ndoto. Kwa hiyo ndoto ni pana sana. Unajua huu ulimwengu tuliopo, tukiota kitu katika ulimwengu wa roho kina maana tofauti sana.
Yeah.
Mfano hii rangi ina maana yake.
Nyeusi.
Nyeusi ina maana yake, Sky. Nyekundu ina maana yake, nyeupe ina maana yake. Kwa hiyo unapoota ndoto, katika ile ndoto kama ukashika kitu cha rangi fulani, yani mfano umeshika kitabu cheusi au umeshika kitu cheusi kwenye ndoto, alafu kuna mambo mengine matendo yanaendelea katika ile ndoto, au ukaona umevalishwa vazi jeupe. Yani kuna watu wanaota ndoto hizi ziko sana common.
Yeah.
Anaota ndoto, katika hiyo ndoto anaota anavalishwa vazi jeupe. Manake Mungu anamwambia majira haya Anatakiwa aishi katika utakatifu. Au majira haya kama alikuwa hajaokoka au alikuwa hakai vizuri na Mungu, Mungu anamwambia akae vizuri na Mungu. Mungu anazungumzia utakatifu, anahitaji utakatifu huyu mtu. Anahitaji kuwa na vazi jeupe kwa sababu mwenendo wake hauko sawa na Mungu. Kwa hiyo kwa sababu kuna ndoto, kuna namba katika ndoto, naye nimeandika kitabu kinaelezea ukiota namba 1 mpaka namba nyingi sana zina maana yake, na ukiota rangi hii ina maana yake. Labda niende kwenye ndoto nyingine ambazo nzuri ili tuwasaidie ndugu zetu Za kufurahisha.
za kufurahisha.
Ukiota ndoto nyingine nzuri, ukiota uko na watu wakubwa kwenye ndoto.
Kwa maana watu wazima.
Watu wakubwa maana yake watu Waliofanikiwa, maraisi, watu ambao kwenye jamii ya kawaida tunaona ni watu wakubwa sana.
waliofanikiwa.
Ukiota ndoto, kuna watu wanaota ndoto wako na Obama, watu wanaota ndoto wako na Samia, rais wetu Samia Hassan Suluhu, wengine wako na Magufuli, inategemeana na Magufuli. Lakini hizi ndoto zote tunazoota kuna watu wakuu, maana yake alafu sasa hivi unajiona kwenye maisha yako vitu haviendi. Maana yake Mungu anakuambia baadaye wako wewe utakuwa mtu mkuu. Yes, baadaye wako utakuwa mtu mkuu, utakuwa na mafanikio. Kwa hiyo ili akuoneshe utakuwa mtu mkuu, anaangalia kwenye jamii yako nani mtu mkuu. Ndio maana nakuletea picha yule mtu, ili wewe ukimwona yule mtu unajua upate ufahamu kwamba aha, huyu nimemwona rais, kumbe kuna uwezekano sio lazima uwe rais, lakini kumbe unaweza ukaja ukawa juu sana. Kwa hiyo ukiota ndoto uko na rais, ukiota ndoto uko na waziri, ukiota ndoto uko na watu wakuu, maana Mungu anakuonyesha baadaye wako utakuwa mtu mkuu. Sasa Sky, unajua issue sio kujua baadaye wako. Hapa kabla kwenda kuniua baadaye wako unafanya nini? Kuna watu wana maono, wanakufa na maono yao. Unajua ni sababu gani? Hawachukui hatua ili kuendea kwenye lile kusudi. Wanasubiri mpaka wawe na hela ndio wafanye maono yao. Hauwezi kufanya maono ukiwa na hela. Maono yanafanywa ukiwa una hela. Kwa kivipi? Maono yanazalisha hela, ila hela haizalishi maono. Umeelewa Sky? Hela haizalishi maono, maono yanazalisha hela. Leo tunaona utajiri mkubwa ni kuwa na maono makubwa. Watu wengi waliofanikiwa walikuwa na ndoto kubwa na maono makubwa. Lakini ukiangalia story zote za watu wote waliofanikiwa kwenye maisha yao, matajiri wengi ukiwaona, ukiangalia wametokea chini. Baadhi yao wengi wametokea chini, lakini walikuwa wana ndoto ya kuwa juu wakati hawana hela. Kwa hiyo Mungu anakuonyesha baadaye wako wewe utakuwa mtu mkuu, lakini sasa hivi hauna hela. Na maono ndio yanazalisha hela. Leo watu wanaweza kukuona Sky vile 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 neema Mungu amekupa, wanakuja kuwekeza hela zao kwako. Sasa ni hela, kitu kilichokusaidia hapo ni nini? Si maono yako wewe. Una maono ya kitu gani? Kwa hiyo zile maono yanakusaidia watu kuja kuwekeza. Unajua hapa kuna hela. Yaani maono yako ni hela. Unajua tukiwekeza hapa tunapata hela. Umeona? Tunaona mfano katika hizi hata timu za duniani, watu wanacheza mpira, wanaangalia maono ya timu fulani, wakiona vile wanaona na maono yao, wanaona hapa tukaweke hela. Lakini unakuta zile timu hazina hela sana, lakini wawekezaji ndio wana hela. Sio?
Yeah, kweli.
Kwa hiyo sasa ukiona maono ndio yanaleta hela. Kwa hiyo ukiona maono ya unaota ndoto kuna watu wakuu, watu wakuu, manake Mungu anakuonyesha maono yako ni makubwa sana. Lakini ndugu yangu, ili ufike haya maono na ili kusudi Mungu analolisema hapa, hapa katikati hapa ndio kuna hatua unatakiwa uzichukue. Hatua zenyewe unazotakiwa uzichukue ni zipi? Kuwa wewe binafsi na mahusiano yako vizuri na Mungu. Wewe binafsi na Mungu wako muwe mna mahusiano mazuri. Yale Mungu anayekataza kuyafanya usiyafanye, yale Mungu anayekuamuru kuyafanya uyafanye, yale Mungu anayekuamuru uyafanye ndio atakuletea baraka wewe kufikia kwenye ile kusudi la ubadaye wako. Kwa hiyo leo tuna watu wengi, ndio nakwambia kuna watu wengi wamekufa na wana maono makubwa sana, na kuna vijana leo wako wana maono makubwa sana kuliko kawaida. Lakini issue ni kufika kwenye yale maono. Na watia moyo au nawaambia maono yako lazima afanikiwe. Kwa sababu mbeba maono, Biblia inasema mbeba maono hafi mpaka atimie. Issue ya kufanya maono atimie nini? Kujiamini. Kumwamini Mungu anaweza kufanya kitu chochote. Usiangalie fedha mfukoni ndio ikufanye ufanye kitu fulani. No, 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 no. Anza kwanza kuangalia wewe maono yako na kujikubali wewe ni nani. Na kukubali wewe una kitu special kwenye hii dunia. Na kukubali wewe hujaja kwenye hii dunia kupoteza muda, wala hujaja kwenye hii dunia tu kwa bahati mbaya. Umekuja kwenye hii dunia kwa sababu ya kusudi la Mungu. Na kusudi lenyewe nini? Unaweza kuwa umeitwa kama vile Sky wewe umeitwa kwenye hiyo nafasi yako. Mwingine anaweza kama ameitwa kwa polisi, mwingine ameitwa kwa majeshi, mimi nimeitwa kwa mtumishi wa Mungu, mwingine ameitwa. Kwa hiyo katika kile kitu Mungu alichokiita fanya kwa bidii ndio utafika kwenye ile kusudi. Kwa yule anayeota ndoto kuna watu wakubwa. Fanya kwa bidii, usiangalie sana fedha. Unajua issue ya watu wengi wanashindwa kufanikiwa Sky, wanaangalia sana fedha. Usiangalie sana fedha. Angalia sana yale maono yako kuyatimiza. Watu wengi wanadhani maono yanatimia kwa sababu ya fedha. Maono hayatimii sababu ya fedha, mai.
Maono yanatimia kwa sababu ya ile bidii yako wewe na nia yako ya ndani kwamba ukishafanya hiki kitu ni ili iweje. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye anatutazama, unaota ndoto uko na watu wakuu, maana yake ndoto hii utafanikiwa sana na utakuwa na watu wakuu kweli.
Okay.